Hata nilipokuwa msemaji wa Simba, wa Yanga, nilikwepa sana kuzungumzia vitu technical. Yaani hayo ni masuala ya kiufundi, wanatakiwa wajibu coaches. Kazi yetu sisi, sio kazi yangu, yetu. Napenda kutumia we, yetu sisi ni kuhakikisha hamasa inakuwa kubwa. Wachezaji wakishaona hii amsha amsha, ule upiganaji wao ndani ya uwanja unaongezeka maradufu. Wakiona washabiki pale 60,000, hamasa inakuwa kubwa sana kwao ndani ya uwanja. Mi nakumbuka kuna mechi wakati ule nilikuwa Simba, siku hizi tena siwezi kuwaita lile jina langu la utani. Sasa tumecheza na Nkana wakati ule, Nkana Red Devils, mpaka half time nadhani ilikuwa 1-1, kitu kama hivi, ilikuwa 1-1, 2-1, yes. Tunahitaji goli hili. Sheria haziruhusu mtu ambaye sio technical kuingia changing room, lakini wakati mwingine ile spirit niliyokuwa nayo nilivunja sheria. Nakumbuka Kamisawa alikuwa Mganda, akaandika kabisa kulalamikia kwa CAF kwamba nimeingia changing room. Unajua naenda kuambia nini wachezaji? Mnaona washabiki, kocha ameongea, afu nikamwambia mnaona washabiki wako wangapi hao? 60,000. Hawa wataondokaje kama nisipopata goli la tatu? Mnajua athari yake. Nikawazungumzia, sio kuzungumza mambo technical, nimwakumbusha tu kuna watu 60,000 hapa wanataka goli moja tu waende group stage, wanataka goli hili ile inaongezea spirit. Nakumbuka Chama akaniambia, brother, kakae jukwani tunapata goli. Kakae. Mimi kwa kitete changu sikukaa jukwani, nikatoka nikachukua gari huo nikawa nazunguka tu mitaa ya pale Benjamin Mkapa, nazunguka. Goli la tatu nakutana na Madii mlangoni, maana nimesikia kelele nikasema hebu nirudi, nakutana Madii na anatoka. Sasa Madii najua ni Yanga, kwa hiyo nikasema huyu anatoka huyu. Basi nikaingia ndani, chuma cha wamepata. Kwa hiyo kuna wakati nguvu ya washabiki kwenye mpira inaongezea fighting spirit wachezaji wanaokuwa uwanjani. Yaani usione wenzetu wana invest sana siku hizi, wasikia toka lini timu zikawa na wasemaji? Toka lini kuna kamati ya hamasa? Tuna mazingira tofauti, na watu wanaosema hivyo hawajui. Kila nchi na staili yake ya kuhamasisha. Mimi nimehudhuria AFCON nyingi, nimehudhuria World Cup, nimekwenda mashindano makubwa. Kila mahali matangazo yanakuja ya kuhamasisha watu wanunue tickets. Leo hamwezi kujua tickets za fainali ya kesho PSG na Arsenal zimeisha wiki 3 nyuma. Sio kwamba watu walienda kununua, kuna watu walipromote hiyo kazi, na ndio kazi ndio kufanya ni promotion. Msikate tamaa timu ikifungwa, kwa sababu hatuwezi kushinda milele, hatuwezi. Lakini sisi sio kisiwa kwamba tutakuwa tunafungwa tu. Sasa it's our time kuprove kwamba tuna talents, tumewekeza hela. Kuna hela nyingi imewekwa. Unajua mimi nimekaa kwenye mpira muda mrefu, mimi sijawahi kuona ndege ya serikali huu inachukua klabu ya mpira inapeleka, inachukua timu ya taifa. Ndege ya serikali, rais anaidhinisha. Haijawahi, hajafanya rais yoyote. Kuna investment, passion ipo kutoka kwa head of state. Kuitwa Ikulu sasa hivi ni kitu cha kawaida tu. Mpaka siku moja nimeona Mkenge Ikulu na Musuni, naye kavamia shughuli ya timu ya taifa, kaja kula ubwabwa wa Ikulu. Maana yake ni kwamba kuna passion, kuna political will ya rais kwenye jambo hili. Haya, tumuunge mkono, tumuunge mkono. Angalia maviwanja yanayojengwa. Unajua gharama ya kuandaa AFCON?
Unajua gharama ya kuandaa AFCON? Bila political will ya head of state tungeandaa? Sio kitu cha mchezo, sio kitu cha mchezo. Alafu wenzetu, waandaaji wenzetu, miji yao ni mmoja tu, Nairobi na Kampala. Sisi tuna Arusha, tuna Zanzibar, tuna Dar es Salaam. Wenzetu wanaandaa Nairobi na Kampala, sisi tuna Arusha, tuna Zanzibar, tuna Dar es Salaam. Pato utakaloingia kutoka watu watakaojazana hapa Dar es Salaam, ya Rotana hii itakuwa, ukiwauliza hapa management waweza kuambia ishachukuliwa hii na timu za taifa. Waulizeni hao, watakwambia ishachukuliwa. Nenda hizo hoteli nyingine kubwa. Watu wamefurahi sana. Kwa jana natoka Wasafi, nikasimamisha gari, nikamwambia driver simama kwanza niangalie hizi penalty. Maana nimefika nikuta makelele. Lakini ile mtaani unaona amsha amsha ya watu. Kwa watu wanapenda timu za taifa. Kila mtu pale wamekaa watu kwenye sehemu tu hivi. Hawaangaliani kabila, huyu Mchaga, huyu Mnyakyusa, wote ni pale tunakuwa Tanzania. Sasa AFCON tumeingia finali. Tunakwenda World Cup Qatar ya vijana. Sio kitu cha rahisi, yani msichukulie hichi kitu ni cha kawaida. Hata majirani zetu wanastuka. Kuna investment imefanywa kwenye mpira kubwa.